Si ndio ni kiongozi wangu ambao ananilea pia. Eh? Si nimpe nafasi na yeye atusalimie. Nimeona amekawia, unajua mama kikawia mayai saa zingine anakujanga kama matiti imejaa. Karibu.
Madhabahu ambayo imekaribia Baba Askofu, Wakristo wote, wageni wetu, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi sina mambo mengi, nimekuja pia mimi kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa majina naitwa Pastor Eunice Wafula, kutoka Hasop, kanisa ni New House. Mungu wa amani awabariki. Karibu wageni wetu.
Programu bado ni yangu. Yule ndiye mchungaji, yule ni mama kanisa. Hajasema, si ndio?
Hajasema kati yake.
Hakusema. Huyo ni mama kanisa, huyo ni karani wa kanisa, huyo ni kiongozi wa praise and worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hapo si tunaelewana hapo? Tuseme amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo mama alikuwa anasema kwamba atanitafuta. Leo usiku hii tuko na kesha, and it will be special kesha, special overnight. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambayo ninajua ya kwamba tunapobadilisha mwaka kuna mambo Mungu anaenda kuyabadilisha. Tuseme amen.
Amen.
Kama unakubaliana na mimi sema amen.
Amen.
Tunapobadilisha mwaka huyu, ninakuhakikishia kwamba leo kuna mambo yanaenda kubadilika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo tunaenda kuingia 2025 na mambo mapya.
Amen.
Mambo ya wadui lazima tu break. Mambo ya kutokuelewana lazima tu break.
Amen.
Mambo ya baraka ndio tunataka ku receive. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We have to, lazima tukue na changes because na mwaka imechangiwa. But niko na swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I have a question. Maana watu wengi tunazubaa, tunafikiria bado nitaokoka kesho, bado nitafanya kesho, bado nitafanya mwaka kesho, bado miaka iko. Sema amen.
Amen.
Utajikuta watu akili zetu kuliko zisonge mbele zinafanya nini?
Naandika chini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo si watu wamechinja manyama, si ndio? Wanafurahia ama wanachukia?
Unafurahia, wanaenda kuvuka mwaka,
Wanafurahia nini? Mwaka?
wanaacha 24, wanaenda 25.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe nikikuuliza saa hizi, simama nikuulize, 2024 ulikuwa na miaka ngapi?
43.
43. 2025 unakuwa na miaka ngapi?
44.
Miaka yako inaongezeka ama inapunguka? Tunaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, iko sawa? Imeongezeka?
Imeongezeka.
Shwari? Sure. Nyinyi wote tunakubaliana, wale tunakubaliana kwamba inaongezeka tuinue mkono. Wewe umekataa? Yes, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo nyinyi wote mmeanguka mtihani.
Pastor, imeongezeka kwa sababu umemaliza 2024, umeingia kwa 2025.
Nywele imejiongeza kwa kichwa.
Si imeongezeka?
Sikili
Good. Miaka yako imepunguka.
Kuishi duniani.
I will tell you how imepunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu alikuwa amekupangia utaishi miaka 100. You was 20, 43 years. 43 imebaki miaka ngapi? 57. Tukienda 2025 inabaki ngapi?
66.
Imeongezeka, imepunguka?
Hiyo jabeti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuta mtu anafurahia kifo. Vile unasonga tu kwa kaburi na karibu na kaburi ndio unafurahia, hey, unachinja.
Ukisonga tena unachinja, ukisonga tena unachinja, lakini huna wakati ya kujiuliza kwamba ninasongea karibu na kifo, lakini mbele ya Mungu saa hizi nikifika pale nimepeleka nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
We are in the, tuko kwa safari, ni kama watu wamepanda kwa gari. Amen.
Amen.
Kila mtu anashukia kwa stage yake. Wakati mtu tumeenda sisi wote kufanya kazi Nairobi, si ndio? So leo tunafaa tupande gari sisi tukuje ushago. Si watu wengi leo wanakuja ushago, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati tunakuja ushago, mimi nitashukia Kisii, mwingine atakuja siku ya Kisumu, mwingine atakuja siku ya Kisiana, mwingine atakuja siku ya Siaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But kila mtu ako na kwao kwenye naenda. Amen.
Amen.
Na kuna watu pale kwao wanajua ya kwamba fulani atakuja, na the moment alikuwa kwa town, the moment alikuwa pale akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima anatukujia na kitu. Amen.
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 Lazima atukujia na nini?
Naki.
Wale watu si wanakungoja na kitu. Kitu gani wewe unabeba wakati utashuka kwa stage ukiingia mbinguni? Unabeba nini? Amen.
Amen.
Unabeba nini?
Nini?
Licha na kufurahia ya kwamba new year inakuja, hujui ni unaisha. Unakaribia kufika stage, but you don't have anything ambao umebeba, ambao utashuka nayo mbingu. Biblia inasema ya kwamba wamalaika wataulizana, hawa nao ni wanani? Na mbingu zitawajibu, sema amen, ya kwamba ni wale walioshinda dunia na dhiki za dunia.
Amen.
Semeni amina. Na wewe unabeba nini wakati utarudi kwa familia yako?
Amen.
Maana hapa si kwetu, tunapita tukienda. Sema amen. Na tunaenda tunafika, tunabeba nini?
Amen.
Tulikuwa katika dunia, tulikuwa kutafuta, tulikuwa kutengeneza, tulikuwa kwa mapito, lakini tunaenda nini tunabeba? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu tumeitwa Wakristo, hapana.
Amen.
Si kwa sababu tumeitwa tumeokoka, hapana. Si kwa sababu tumeitwa bishops, pastors na vinginevyo, hapana. Si kwa sababu hiyo, lakini sababu ni, Bwana asifiwe sana, ni kitu gani ninabeba?
Amen.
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 Acha nikuache na hayo na Mungu akubariki.
Amen.
Lakini nimekukumbusha kwamba miaka yako unaposonga haijapunguka, haijaongezeka, inapungua. Na ikipungua unasongea kukufa. Na ukisongea kukufa unasongea kufika. Na ukisongea kufika lazima ufike na kitu nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema bariki.